Nimesema hapa, shetani anajua nitaenda wapi nikitoka hapa, anajua.
Nokwenda.
Ni vile tu hawezi kuniweza, niko kiroho. Lakini shetani anajua hata Ayubu ni nani. Akamuuliza Mungu, kuna mtu kule chini duniani anakupenda sana na anaringa anakuheshimu sana, lakini mimi naona kama hajakupenda. Anajua kile unachofikiria. Mwanangu, ukiwa mchungaji usiweke pesa rohoni, usiweke watoto uliozaa ndani ya roho, usiweke mke ama mume ndani ya roho, usiweke hata gari lako. Anything the devil can visit. Ukiolewa kwa ndoa, usiweke chochote ndani ya roho. Pesa, mtoto, gari, shamba, anything can go, but your marriage should remain marriage.
Amen.
Najua makofi ni kidogo because unangojea pesa.
Amen.
Kama kuna pesa basi hiyo ndoa haiwork, haitawaka.
Amen.
Mwingine atakuja itawaka kwake. Amen.
Amen.
Kuna watu kwa sababu gari imeuzwa anaenda kwao, shamba imeuzwa anaenda kwao, nyumba imeungua anaenda kwao, gari imevurutwa na kampuni. Mwambie shetani hata iende, bado mimi ni mke wa wapi? Wa ndoa.
Wow.
Kichwa ngumu.
Amen.
Stubborn altar.
Amen. Amen.
Nimenyeshewa mara ngapi mimi hapa? But I told the devil bado hata ninyeshewe, kanisa ivunjike, ibebe na upepo, mimi ni pastor wa Matieko.
Yes. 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 Yes.
Sasa kile ambacho nafundisha ishafanyika kwangu. Kanisa ikiwa imeenda matope, kiatu kimeenda, I don't care. Kesho ni muhimu kuliko leo.
Amen. Amen. Amen.
Yeyote aliyeokoka na akaolewa na Kristo, leave anything, allow anything to go, but your salvation remain permanent.
Amen.
If you ask the Lord of salvation, he will bring more back to you.
Amen.